Leo tutaangalia namna ya kutengeneza shilingi 95,000 kwa trade tano peke yake. Tunaenda kutengeneza 95,000 sawa na dola 41. Mtaji wangu ni dola 1,000 sawa na shilingi 2,300,000. Napenda kushauri kwa mtu anayetaka kufanya hii biashara angalau aingie na dola 1,000 na kuendelea. Haufungwi kuingia na dola 10, dola 100, dola 500, ni wewe. Lakini kwa ushauri kama Tanzanian Trader na kushauri anza na dola 1,000. Kama unavyoona kwenye skrini yako hapo, mtaji wangu ni dola 1,000 na amount ambayo nitakuwa na trade nayo ni dola 10 na nitakuwa natengeneza pesa kwa sekunde 15. Kwa hiyo duration ni muda ambapo nitakuwa naingiza hela. Kwa kila sekunde 15 nitakuwa natengeneza hela. Lakini pia candlestick zangu na zenyewe zitakuwa zina display sekunde 15. Nitakuwa napeleka video speed kidogo nitakapokuwa nimefanya trade, ili kuweza kuokoa muda wa video. Hebu tuanze basi tuangalie trade zetu zinavyoenda. Ninaona opportunity ya down, naweka down hapa. Zimebaki sekunde chache na trade yetu ya kwanza tumeipata. Ukiangalia juu tuna faida ya dola 8.20. Naona opportunity ya trade ya pili. Tumebakiza muda mchache kumaliza trade ya pili. Tumeipata sasa hivi tuna dola 16.40. Ngoja tutafute trade ya tatu, tutafute opportunity nyingine, trade ya tatu. Naona opportunity hapa kwenda down, trade ya tatu. Ngoja tuangalie trade yetu inavyoenda. Leo soko limetulia. Trade yetu ya tatu tumeipata kama mnavyoona, sasa hivi tuna dola 24.60. Ngoja tuangalie kama tunaweza tukapata hapa trade ya nne. Naona opportunity hapa kwenye trade ya nne na nimeipa down. Ngoja tuangalie inavyoenda. Soko linashuka chini, soko linashuka chini na tumeipata trade yetu ya nne. Tumeipata trade yetu ya nne. Sasa hivi tuna dola 32, tuna dola 32.80. Ngoja tuangalie trade ya tano ambayo ni ya mwisho kwa siku yetu ya leo. Ngoja tutafute trade ya tano. Naona soko linapanda juu hapa, nimeipa up. Soko linapanda juu, nimeipa up. Soko linapanda juu, nibaki sekunde chache na trade yetu ya tano tumeipata. Tuna dola 41. Dola 41 ni sawa na shilingi 95,817, na hii tumetengeneza ndani ya muda mfupi. Kama ni mara yako ya kwanza na hauja subscribe kwenye channel yangu ya YouTube, ingia YouTube search Tanzanian Trader, itakuja.
Kama uioni, ingia katika filter, kisha chagua channel, na channel ya Tanzanian Trader utaiona juu kabisa. Bonyeza kisha subscribe, bonyeza na alama ya kengele, na hapo utaweza kuona na kupata taarifa kwa haraka pindi nitakapokuwa nimeupload video. Asante kwa kutazama, tukutane kwenye video inayofuata.